Moja ya changamoto nyingi zilizokuwa zinakuja ni baadhi tu ya walimu au watumishi wa umma kulalamika kwamba wanapotaka kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine hawapati vibali au hawapitishiwi barua zao na wasimamizi wa vituo. Sasa hili jambo kutokana na taratibu za utumishi wa umma ni jambo ambalo sio sahihi, kwa sababu barua ile inaandikwa kwa katibu mkuu ofisi ya Rais utumishi au katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI. Inategemea na mtumishi huyo ameajiriwa na ofisi ya Rais TAMISEMI au ofisi ya Rais utumishi na utawala bora. Sasa wewe unapopitishiwa barua ile unatakiwa kufanya pale jambo moja tu, ni kupitisha barua ile na kutoa maoni yako kama mkuu wa kituo kwamba nimepitisha barua hii ya kuhama, lakini naomba atakapohamishwa mtumishi huyu niletee mtumishi mwingine mbadala. Au nimepitisha barua hii lakini eneo mtumishi huyu ni muhimu na eneo hili haliwezi kufanyika bila kuwa na mtumishi huyu au mtumishi mwenye sifa za aina hii. Hivyo katibu mkuu ofisi ya Rais utumishi na utawala bora atawasiliana na mtumishi husika na kumpa feedback. Lakini mkuu wa kituo au mkuu wa sehemu ya kazi kukataa na kusema uhamisho umesitishwa kutokana na taratibu za kiutumishi, hilo sio jukumu la mkuu wa kituo. Ambaye amesitisha uhamisho huo atajibu na atamjibu mtumishi kwamba hatuwezi kuhamisha kwa sasa hivi kwa sababu unapotaka kwenda hakuna nafasi. Hatuwezi kuhamisha kwa sasa hivi kwa sababu hatuna hela za uhamisho. Au hatuwezi kuhamisha sasa hivi kwa sababu hatuna mtu wa kureplace nafasi yako unayoiacha.
Kumekuwa kuna halmashauri ambazo watumishi wengi wanataka kuondoka. Kwa hiyo mimi naamini kunatakiwa kuwepo kwa motivation strategy. Sasa katika utumishi ipo haja ya kuwa na ajenda tangible nzito ambayo inaweza kuwa influence ya watumishi kubaki katika baadhi ya halmashauri, kwa sababu tutakuja kuwakosa ama watabaki wakiwa na mtemanyongo.